Karibu tena mtazamaji wa EPA TV popote ulipo duniani kote, tunakuletea kipindi chetu pendwa ambacho kinajulikana siku zote katika kampuni zetu za EPA. Kama mnavyojua, EPA ndo kampuni pekee ambayo inaongoza kwa sasa hivi karibuni 90% kwa kutoa misaada kwa watu ambao wana mahitaji maalum. Na leo tunakusogezea baba yetu ambaye nadhani sio mara ya kwanza kumuona kwenye media nyingi ambazo amefanikiwa kufanya interview na baadhi ya watu ambao walimfuata na kuja kuchukua mahitaji yake. Na sisi pia kama EPA tumekuja kumsikiliza ili tupate kujua mahitaji gani ambayo anahitaji na ni mangapi ambayo ameyapitia zidi ya interview ambazo amezifanya na TV mbalimbali kutoka hapa kwetu katika mkoa wa Kigoma. Mimi ni Emu na kusogezea faza yetu kama hivi. Vipi Alifaza?
Faza ni mgonjwa tu.
Ndio.
Faza ni mgonjwa, gisi wanavyoona ni ugonjwa tu ambao umenitawala tu.
Okay. Sawa. Na tuseme kwa huu ugonjwa ambao unaopitia labda umedumu nao kwa muda wa miezi mingapi labda?
Tayari miezi 6 hivi.
Miezi 6.
Naumia sana, nipo kitandani, sina msaada wowote.
Okay.
Tulia tulia zangu hivi tu kulalamika sana kitandani, kitanda nakuwa ndo mwenzangu, ndo mwanamke, ndo baba yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi maana mimi hapo nishachoka. Ina maana nishaumwa sana.
Okay.
Sina msaada, yani msaada ambao ningepewa ningetoka hata nje ya nani ya kambi kwenye zile hospitali kubwa zile ambao za uhakika kama Maburundi wapi, ili wapate kuni search fresh, kama ndani kunaharibika kitu gani wapate kunihudumia kama kawaida.
Ndio. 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 Okay.
Mungu asaidie ili afya yangu njema tena irudie kama ilivyokuwa awali.
Ndio.
Naona ndio hivyo.
Sawa, na kulingana na mujibu wa intaneti zetu ambazo zimetrendi sana huku katika mitandao yetu, tunaona kwamba umefanya interview nyingi na watu, na kwa mujibu wa maelezo wanadai kwamba wanafanya vile kwa nia kukusaidia ili upate michango kutoka sehemu mbalimbali. Kulingana na interview ambazo umefanya na watu au aina nyingi za TV ambazo zimekufuata, kwa 100% ni asilimia gani au ni michango aina gani ambayo umeipata kutoka kulingana na interview ambazo umezipata kwa muda huu?
Ndio. Okay, kuna hela ndogo tu ambao wananigei.
Ndio.
Mbo nilipata, kuna msaada ambao ulikujaga kama vile 500,000 hivi. Afu akanisukuma niende hapa kama ndo Sunga, hospitali ya Shunga, ikaenda kuona.
Ndio.
Nililiwa sana, si unajua tena.
Ndio.
Ikaenda kuona mimi ile tatizo, hawana uwezo wa kuunganisha zile nani ule utumbo.
Ndio.
Walikuwa na nia kukata, wakaona ule utumbo alafu hawana uwezo nao.
Ndio.
Wakaniambia kwamba nenda Maweni, kama ukwenda Maweni uende Muhimbili, zile hospitali kubwa ambazo zina vipimo vya uhakika ili wakusachi fresh.
Ndio.
Alafu hapa tuko na vile vipimo wa kawaida tu ambapo unaangalia hapa tu.
Kawaida. Ndio.
Waanze huko ambao unavimba vimba mpaka wakushushe mtu mzima tu.
Ndio.
Kwa hiyo kule nililambwa buhela nyingi tu, wewe mwenyewe unajua.
Ndio.
Kupandisha hapa 10,000 pale 10,000 pale 10,000, karibu nani sehemu hizi tano. Kufika kule kulala kukitanda kila siku ni 5,000.
Ndio.
Na yule ambaye anakunani anayekuchunga wewe
Ndio.
yeye pia analipa.
Okay.
Na wote ni nani yako, ni majukumu yako kumlipia.
Ndio.
Alafu tulivyoona hivyo wakatuandikia karatasi kwamba nurudi au kama mna uwezo mwende moja kwa moja kule Maweni.
Ndio.
Tukaona hatuna chochote mfukoni, hela ziisha tuishie.
Okay.
Ndio nilichukua tena safari ya kurudi, tukaja tena kurejea kwenye familia, na ndio maana niko hapa hivi.
Ndio.
Yaani ni bule wa kubangaiza bangaiza, mtu anakuja kukupa 20,000 wakati huyu bwana ananiomba hela nyingi.
Ndio.
Ndio hivi niko na tunaona hivi.
Okay.
Alinipiga piga tu mashindano hapo, lakini sijajisikia vizuri ina maana.
Ndio.
Hakuna kipimo, yani wana kama vile kubatisha batisha ili labda wanaweza kuikutanisha ile magonjwa
Ndio. Ndio.
nani zile dawa labda zinaweza kubana, zinaweza batisha kubana ili zisisumbue zaidi.
Kabahatisha.
Ndio.
Ndio maana tumesimama hapa, labda mnaweza fikiri labda kuna kitu cha ajabu hapa.
Okay.
Ingali hali ya kufariji.
Ile ya kuzuiazuia ile yale magonjwa yasije kukutoa haraka sana duniani,
Ya kufariji watu.
Na wengine wamechukua interview lakini mafanikio hatuyaoni.
Sawa. Okay, sawa. Na
na wengine hawana, hawakunipa.
tungetamani kujua kitu kimoja, maana interview ambazo umefanya ni nyingi sana, lakini pia tukiangalia katika mitandao ambayo watu wanaposti namba zinakuwa ni nyingi. Je, zile namba ambazo zilizopo kule kwenye mitandao, kwenye skrini za watu au YouTube, kulingana na interview ambazo unazifanya, je, zile namba ni halali ambazo umetangaza ili watu wakitaka kutoa misaada watoe kupitia zile namba, au kuna kitu ambacho watu wamekitengeneza hapo kati?
Ndi wenyewe wametengeneza, kwa kuwa mimi sijawapa hata namba hii moja, labda hii gisi huyu ndugu wangu anataka achukue namba kwenu, lakini kwangu mimi, kwa watu tunaohesabia hivi sijawahi kuchukulia eti wewe bwana chukua hizi namba.
Moja. Ndio. Ndio.
Sasa waombe mimi namba, bwana, hela zako zitakuwa zinaingia moja kwa moja kwenye pesa yako.
Ndio. Inapitia. Ndio.
Lakini wanakuja nazo tu, au utaongea nini?
Ndio.
Chukua 20, chukua 30, 50, hii huo unakula. Si ndio? Hazijakuwa mahitaji yangu hapo. Na mimi na watoto nani, familia inahitaji kula nini.
Sawa. Okay.
Mimi pia si, kwanza sile nani maugali kwa ajili waliniambia huu tumbo unaharibika, unakula bule huo kama vivi matunda tunda, hela zenyewe zinaanza zinaisha, na hatuna ndugu yeyote huko Mantoni, tunaishi tu hivi, Mungu kupenda tu.
Ndio. Vitu laini laini. Ndio. Sawa. Okay. Sawa. Na ingependelea labda zaidi sana tungepata namba ambayo labda kwa mtu ambaye anaweza akajitolea ili mradi atume msaada.
Namba nataja huko.
Wewe bwana atahitaji kama ni wewe
Kaka, ungesogea kwa huku. Pita tu.
Sogea huko utaje na.
Simama tu pale utaje. Simama tu.
mkae hapa tu.
Bwana mtazamaji wangu, hizi ndo namba ambazo ukizisikia hapa, kama umeguswa na kitu ambacho baba amekiongea hapa, naomba utume msaada wako au mchango wako wa aina yoyote ile kupitia namba hii, na pia kama utakuwa tayari kwa kumjulia baba yetu hali, naomba upitie namba hii, unaweza ukamjulia baba hali na kuongea naye na ukajua maendeleo yake zaidi. Kwa hapa tunamkaribisha mtu ambaye atakwenda kutaja namba halali ambazo ukiguswa na jambo hili, toa mchango wa aina yoyote ile ambayo wewe unaona huu mchango unaweza ukamfaa baba yetu ili kumwendelezea matibabu yake ya hivi karibuni. Karibu kwa kutaja namba.
Asante sana. Kwa yule ambaye anaweza kaguswa na jambo hili kwa ajili ya kutoa sapoti ili ndugu yetu aweze kupata msaada zaidi, anaweza akatujulia hali kupitia namba hii ambayo nitaitaja, lakini pia anaweza akapiga simu kawaida, WhatsApp, pote pote akaipata, lakini pia hata M-Pesa namba. Hii namba inatumika kote kote, ni 0769650827, 0769650827. Majina yatakuja Kashindi Kandeke Ramadhani. Hiyo ndiyo namba ambayo inatumika kwa mtu yoyote ambaye ataguswa kwa ajili ya kutusaidia sisi. Lakini pia hii namba ndio namba halali. Kwa hizi namba zote ambazo mnaziona mtandaoni, wapo watu wanataka kutumia kama biashara. Sasa anakuja tu anatufanyia interview, lakini mwisho wa siku namba anayoitrendisha huko ni namba yake. Anawekewa misaada, lakini mwisho wa siku hiyo misaada hatuioni. Anaweza akapata hela nyingi, mfano amepata milioni 1, anakuja na 20,000, 30,000 kwa mtu. Hiyo inakuwa ni hatari, na anaileta kwa kauli ya kusema kwamba endelea kutumia angalau chakula na familia, baadaye itakuja msaada zaidi. Tunabaki kwenye hiyo tumaini, labda atakuja, lakini mwisho wa siku ndio hivyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa yule ambaye ataguswa kwa M-Pesa namba ni 0769650827, lakini kwa Airtel Money inakuwa ni 0789 89 09 38 13. Hiyo ndiyo namba ya Airtel Money. Majina yote ni Kashindi Kandeke Ramadhani. Kutujulia hali, Kujua mgonjwa ameamkaje, analalaje, anaendeleaje, yuko wapi, ni namba hiyo hapo. Huo ndio uhakika. Mtu yoyote asijichanganye kutuma msaada kwenye namba nyingine kinyume na hiyo, huyo atakuwa hajaamua kutusaidia. Asanteni sana media, na niwashukuru sana wote ambao wanatizama hii video. Hii ndio uhakika na huu ndio uhalisia. Mgonjwa hali yake sio nzuri kama mnavyomuona, anaumwa na anahitaji msaada zaidi. Niwashukuru sana watu wa EPA TV, karibuni sana.
Na pia baba yetu, tungetamani kujua mahitaji ambayo ungeyapenda sana ili mradi watu wajue kwamba wanaanzia wapi na wanaishia wapi.
Ndio
Mahitaji yako ambayo wewe unapendelea zaidi sana watu wakusaidie ni mahitaji kama ya aina gani?
mahitaji ni ya matibabu zaidi. Nasimamia kwenye matibabu kwa ajili ya humu kambini. Matibabu yenyewe si hiyo yenyewe. Kwanza hamna vipimo, alafu ni madawa ya ajabu ajabu, unajua unaenda kuchukuliwa, unapewa kama ni ambao haiwezi saidia tu. Na maana jinsi walivyoongea kwamba wewe unaenda kwenye hospitali zile kubwa. Kama hapa Burundi wanatibu fresh. Ukifika pale tu wanakutengeneza na unakuja mzima. Unaona?
Swali ambalo mimi nitaka nifahamu kwamba budget walio kuambia budget inaweza ikaishia kama ngapi kwa makadirio ya budget?
Tuseme kwa bajeti ambayo labda utakuwa unahitaji au bajeti ambayo inahitajika kwa sasa.
Kama milioni 5 kwa ujumla. Kwa bajeti za Muhimbili milioni 5.
Unasikia? Bajeti ambayo labda ungetuambia sasa huko kwenye mic, bajeti ambayo inatakiwa ili mradi matibabu yako yote yakamilike ni bajeti ya shilingi ngapi?
Mimi naona jinsi alivyoongea, kwa kuwa kule Muhimbili naenda, sio eti kwamba naenda UNHCR ndio inanipeleka. Mimi mwenyewe kujilisha, yaani kama alivyowaambia yani nikipewa hizo hata kesho hamwezi kunikuta hapa. Aweze kufanya nguvu tu mimi niende na familia yangu, niende nahangaika na mimi huko mambele.
Kiasi cha milioni 5 hivi na nusu.
Wale ambao watakaojitolea
Okay.
ni hela tu zitakuja kama kawaida.
Sawa. Bwana mtazamaji wetu, mimi niseme kwamba kwa jinsi unavyomuona Faza au baba yetu ndo hali halisi ambayo anayo. Nadhani kila kitu unachokiona hapo unashuhudia wewe mwenyewe na sio kuhadisiwa. Mimi ni si muongeaji sana kwa sababu baba unavyomuona hali yake sio nzuri sana. Kwa leo mimi wacha niishie tu hapa. Cha kufanya usisahau kusubscribe channel yetu na kushare video hii popote ulipo, ili mradi mzee wetu apate kusaidiwa. Unajua kila kitu ni msaada na kila kitu Mungu ndo anajua. Kwa mimi ningependelea sana video hii isambazwe ili mradi baba yetu azidi kupata michango kutoka kwenu.
Unaona jinsi mpaka na roho ilishatoa nani?
No.
Labda wanaweza, unaona wana ishatoa mpaka na uvimbe ndo hiyo hiyo.
Yeah. No. No.
Sikuzaliwa hivi mimi.
Ndio.
Sasa yuko sawa. Kalianza kama kanani hivi jinsi naumwa hapo kitandani, akaanza kama vile kafunza funza. Tu inakuja inakuwa kuwa inakuwa kama nyanya hapa, si unaona?
No. Pole sana.
Yaani ndio inanisumbua sana hapa kote hivi, nakuwa kama vile nimewekwa pilipili kwenye kidonda. Niongee nini?
Nadhani kila kitu ambacho Faza anakiongea baba yetu hapa unakisikia. Na tatizo kubwa ambalo linajitokeza tena katika mwili wa baba yetu ni kwamba kwa jinsi inavyoonekana tayari moyo umeanza kuvimba kwa ndani, mpaka umeanza kutoa mpaka uvimbe kwa nje. Ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine ni hatari ambayo inamkaribia baba yetu. Kwa hiyo mimi ningesi sana watazamaji wa EPA, au kama wewe ndo mara ya kwanza kuangalia chaneli hii ya EPA, naomba usambaze video hii popote ulipo kwa rafiki zako, sambaza duniani kote ili mradi baba yetu huyu apate msaada. Mimi niseme acha tu niishie hapa, lakini msisahau kutusubscribe channel yetu hii ambayo inajulikana kama EPA TV. Popote tunaweza, sisi ndo EPA, mjanja anapita kila sehemu. Wacha niishie tu hapa, asante.